Safina yake Nuhu ilikuwa na maajabu yake Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa kutenda alivyo amriwa na Mungu, kusanya kiumbe kike kwa kiume. Safina yake Nuhu ilikuwa na maajabu yake Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa kutenda alivyo amriwa na Mungu, kusanya kiumbe kike kwa kiume. Mimi ndimi Mungu, nitazusha gharika, nitaiharibu dunia na chote kilicho ndani yake. Mimi ndimi Mungu, nitazusha gharika, nitaiharibu dunia na chote kilicho ndani yake. Watu walizidi kumkana Nuhu, kumbe si Nuhu, waikana sauti ya Mungu. Wakati ulifika, gharika ikashuka kwa makali, walikimbilia milima mirefu ili wakinge maisha. Watu walizidi kumkana Nuhu, kumbe si Nuhu, waikana sauti ya Mungu. Wakati ulifika, gharika ikashuka kwa makali, walikimbilia milima mirefu ili wakinge maisha, lakini walipata Mungu wa mbinguni hashindani na kiumbe alichokiumba, lakini walipata Mungu wa mbinguni hashindani na kiumbe alichokiumba. Hata sasa hivi kanisa la leo watu wapinga watumishi na kupuuza neno. Hata sasa hivi kanisa la leo watu wapinga watumishi na kupuuza neno.
Mwanadamu wa leo anaujua ukweli, lakini anaupinga kwa moyo wa uadui. Wamefungwa sana kwa anasa za dunia, wengine matapeli na wenye shingo ngumu. Mwanadamu wa leo anaujua ukweli, lakini anaupinga kwa moyo wa uadui. Wamefungwa sana kwa anasa za dunia, wengine matapeli na wenye shingo ngumu.
Matendo yasiyostahili kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Ndipo leo waona wengi wana roho za ubatili, wajigamba kwa mali yao iliyolaaniwa, mavazi yasiyompendeza Mungu yamejaa makanisani, matendo yasiyostahili kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Wengine wameizoea huduma hii ya Injili, imekuwa kawaida yao, wamejaa makanisani. Wengine wamo kwenye vyeo, wametambulika kwa zaka kubwa, lakini wameizuia neno kupinga ukweli usipatikane. Wengine wameizoea huduma hii ya Injili, imekuwa kawaida yao, wamejaa makanisani. Wengine wamo kwenye vyeo, wametambulika kwa zaka kubwa, lakini wameizuia neno kupinga ukweli usipatikane. Ukitaka ghadhabu ya Mungu iingie maishani mwako, cheza na neno la Mungu alilotumana kwako. Ukitaka ghadhabu ya Mungu iingie maishani mwako, cheza na neno la Mungu alilotumana kwako.